Mtazamaji, tukiwa bado tupo katika viwanja vya michezo vya Matumbaku ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi limekabidhiwa mradi huu mkubwa wa ujenzi wa viwanja vya michezo, ambapo leo hii mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanali Makame Abdallah Daima ameweza kukabidhi kwa mkurugenzi wa ZSSF hapa Zanzibar, na yeye ameweza kupokea kwa 100% kutokana na utekelezaji ama ukamilishaji wa mradi huu. Mkuu hapa tunaye ataenda kutueleza kwa uchache ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi limeweza kufanikisha miradi hii mikubwa ikiwemo ya viwanja hivi vya michezo hapa katika maeneo ya Matumbaku.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwanza nawashukuru sana watendaji wote wa JKU kwa kukamilisha kwa hatua ya kwanza. Hii tumekabidhi leo ni hatua ya kwanza. Kwanza nataka niseme hivyo. Pili, nawashukuru sana ZSSF kwanza kwa kutuamini na kujua kuwa majeshi haya au vikosi hivi vinaweza kufanya kazi, na hasa JKU. JKU kwa mmoja wao, kwa kushirikiana na vijana wetu wa Kujenga Taifa, tumejenga uwanja huu usiku na mchana kwa ubora na uzuri na uimara. Na sasa hivi kwa hatua ya kwanza ambao wametukabidhi wenzetu ZSSF tumeikamilisha 100%. Na vile vile kilichobaki ambao tunamalizia finishing ndogo ndogo, tunaahidi siku mbili tatu hizi tutamaliza ili uwanja huu uwe bora kwa michezo yote na kwa muda wowote. Na tunaahidi kazi yoyote ambayo tunakabidhiwa na serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar tutaitekeleza kwa njia ile ile, kwa nguvu zile zile, bila ya kuogopa, bila ya kusita. Na vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuamini, kwa kuiamini JKU na kuamini vikosi hivi vyetu huwa vinaweza kwenye miradi yetu hii, na sio michezo tu, hata miradi mingine ya majengo ambayo ipo ndani ya nchi yetu ya Zanzibar tutaijenga kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa umakini na kwa ubora zaidi. Nawashukuru sana.
Afande, tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likipewa miradi mingi zaidi. Hii ni kutokana na uaminifu wake kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Labda kwa Jeshi la Kujenga Uchumi ni kipi hasa ambacho wanakifanya na kuweza kuaminika na kupata uaminifu wa hali ya juu kiasi ya kwamba miradi mikubwa kama hii ya ujenzi wa viwanja vya michezo, lakini tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe, labda hilo unalizungumziaje?
Kwanza nishukuru serikali yetu tukufu ya Mapinduzi Zanzibar na Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuiamini JKU. Pili, ushirikiano ambao wana JKU wenyewe wanao. Ushirikiano wa wana JKU na kuwatumia vijana wetu wa Kujenga Taifa, ndipo tunapata miradi hii mikubwa ambayo tunaitekeleza kwa weledi na kwa umakini na kwa ubora zaidi. Kubwa ni ushirikiano. Hapa nataka niseme kubwa ni ushirikiano wa wana JKU wenyewe. Nawashukuru sana wana JKU. Hizi sifa sio za mkuu wa JKU peke yake, hizi sifa za wana JKU wote, kwa sababu kama mlivyoona uwanja huu tumeujenga usiku na mchana, hatukulala, kwa kutumia vijana wetu, kwa kutumia wana JKU wote. Na vile vile hilo soko la Mwanakwerekwe ambalo linaendelea sasa hivi linajengwa kwa mtindo huo huo, usiku na mchana, kwa ubora na kwa weledi. Hapa ninachotaka kusema inajengwa kwa weledi kwa kutumia kwanza value for money inafuatwa, na vile vile linajengwa soko hilo kwa ubora uliotukuka. Kwa hiyo tunataka tumwambie Mheshimiwa Rais wetu na serikali yetu tukufu hii kuwa JKU inaweza na inafanya vitu hivyo kwa umakini mkubwa, kwa umakini mkubwa, bila ya kutetereka na kwa uzuri, na ili miradi yetu na nchi yetu kwa ujumla iwe vizuri, na miradi yote ambayo inafanywa na JKU yani iwe mizuri zaidi kuliko hata hii tunayoanza nayo.
Tunakushukuru afande.
Nakushukuru sana, asante.
Mtazamaji, tumeweza kumsikia afande mkuu wa JKU Afande Kanali Makame Abdallah Daima akitoa maelezo ya kina juu ya utekelezaji wa miradi hii mbalimbali inayotekelezwa na Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini kwa ustadi na uelewa mkubwa. Na tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likikabidhiwa miradi mbalimbali mikubwa ikiwemo ujenzi wa madarasa kwa takriban madarasa 158 katika mkoa wa Mjini Magharibi, lakini tumeweza kuona wakiwa na miradi Ya ujenzi wa masoko ya wajasiriamali, lakini pia mradi mkubwa wa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe. Na tukumbuke kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi jukumu lake kubwa ni malezi ya vijana wa ujenzi wa taifa. Vijana hawa hufunzwa stadi mbalimbali za kazi zikiwemo hizi za kujifunza mambo mbalimbali ya ujenzi na mambo ya ujasiriamali. Mtazamaji, mwananchi, tukusihi upeleke ama utumie fursa ya kumpeleka kijana wako ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi ili aweze kujifunza stadi mbalimbali za kazi na kuondokana na ile changamoto ya ajira kutoka serikalini. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Asante sana.